Nimeshtuka sana, nimesikitika sana, tumeumia wengi. Ni mzee ambaye alikuwa kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu sana. Nilipata kufanya naye kazi nikiwa makamu mkuu wa chama na hata baada ya kutoka. Ni kiongozi ambaye amekuwa akitetea sera za kijamaa kwa miaka yote aliyokuwepo ndani ya chama. Hata sera zilipobadilika zikawa reforms, alikuwa yeye tena akizielezea sera zile kwa wajumbe na kubadilisha sera kwa wakati uliofaa. Kwa hiyo nasema tumesikitika, tumeshtushwa, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Lakini Watanzania tutamkosa sana, na hasa wale walioamini katika sera za kijamaa na walioamini utendaji wake kazi, tutamkosa sana. Lakini la mwisho, Mzee Ngombale alikuwa mtu muungwana sana. Nimekaa naye miaka yote, sikuwahi kusikia amegombana wala kugombana na mtu yoyote. Alimheshimu kila mtu, alimpenda kila mtu na alifanya kazi zake na kila mtu.
Kingunge, marehemu Kingunge Ngomari Mwilu alikuwa ni mtu wako wa karibu, na baada ya msiba huu ni kitu gani ambacho utakikumbuka siku zote kutoka kwake?
Takumbuka moyo wake wa kusaidia watu, wa kushukuru watu. Ni mtu mwaminifu sana. Alikuwa na moyo jasiri sana sana. Hata pale mlipokataa kukubaliana naye, alisimama mpaka alipowashawishi katika vitu vingi sana. Alikuwa anapenda kushawishi zaidi kuliko kulazimisha. Ameacha pengo kubwa sana.
Masikitiko makubwa tumepata msiba huu kwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.